Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tunaendelea na darasa zetu katika masala ya fiqh, katika somo letu la fiqh tunaloendelea nalo katika kitabu chetu Al-Muqaddimatul Hadharamiyya cha Al-Allama Sheikh Al-Faqih Abdullah ibn Abdurrahman Bafadhil Al-Hadhrami rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Bado tunaendelea na mlango unaozungumzia adabu za kukidhi haja. Adabu za kukidhi haja. Tuliangalia katika miongoni mwa adabu za kukidhi haja ni kwamba yapendeza, ni sunna kwa yule mwenye kukidhi haja, ima iwe ni haja ndogo ama haja kubwa, avae viatu katika miguu yake. Yalbasa na alayhi, avae viatu na astiri kichwa chake. Inapendeza kwa yule anayekidhi haja, anayekidhi haja, inapendeza kwake yeye avae viatu pamoja, wakati wa kuingia chooni au msalani, astiri kichwa chake. Miongoni mwa adabu za yule mwenye kukidhi haja, astiri kichwa chake. Na tukaona pia ya kwamba miongoni mwa adabu za kukidhi haja za kuingia chooni, mtu atakapotaka kuingia chooni, basi inapendeza kwake yeye ayuqaddima rijlahu al-yusra, atangulize mguu wake wa kushoto. Pamoja, Yani idha arada dukhulihi, pindi atakapotaka kuingia ndani ya choo, basi atangulize mguu wa nini? Wa kushoto. Pamoja, Leo tunaingia katika adabu nyingine. Tuliziona adabu nyingi, Na tukaangalia miongoni mwa adabu tulizoziona ni adabu gani? Nani anakumbuka? Tusema kwamba watu wasikojoe katika maji ambayo yaliyotuama. Pamoja, Yawe ni machache ambayo hayatembei au machache yanayotembea, mtu haruhusiwi kufanyaje? Kujoa katika kwenye maji haya, wala asikojoe katika vishimo. Pamoja, Asikojoe katika nini? Vishimo, na asikojoe katika matokeo yanayotokea nini? Upepo, na wala asikojoe katika njia ambazo wanapita watu barabarani, hapo kaanza kukojoa. Wala asikojoe chini ya nini? Na chini ya mti, haijuzu. Wala yahillu lahu yaqdi hajatahu fi tariq au mahali julusi linnas, au sehemu wanapokaa watu asikojoe mtu, au tahta al-ashjar al-muthmira, Au mtu akakojoa chini ya mti ambao unatoa matunda, au akakojoa mahali ambapo wanaudhika watu kwa sababu ya kukojoa kwake. Wewe unaenda kukojoa sehemu ambayo mtu hakika anaudhika, anapata maudhi kwa sababu ya kule kukojoa kwako wewe. Hiyo ni faida nyingine ambayo tunaipata. Haya ameyaweka al-Allama Sheikh Nasr Saadi Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah As-Saadi katika kitabu chake Manhaj Salikin. Hayo mengine katika adabu nyingine ameziweka Sheikh, na nyingine nyingi wanawazuoni wameziweka katika vitabu vyao vya fiqh, wameziweka adabu katika vitabu vyao vya fiqh. Sisi tunaendelea na kitabu chetu ambacho tunakisoma cha Al-Muqaddimatul Hadharamia. Naanzia wapi? Naam. Wayaqul, naam. Ndio tunaanzia hapo. Kwa moja hapo. Naam. Ajisafishe na ajizuie kutokamana na nini? Na mkojo. Wayaqulu inda dukhulihi, na atasema wakati wa kuingia kwake. Wakati wa kuingia wapi? Kuingia chooni. Ndio hivyo eh? Kuingia msalani. Atasema nini? Inapendeza kwake yeye wakati wa kuingia chooni aseme maneno yafuatayo. Bismillah. Atasemaje? Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khaba'ith. Pamoja eh? Atasemaje? Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Pamoja eh? Atasemaje ikhwa? Bismillah. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Tuko pamoja mpaka hapo? Na hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake fil udhu, babu ma yaqulu 'inda al-khala'i, hadithi nambari 142. Na pia ameipokea al-Imam Muslim katika mlango unaosema au katika kitabu al-Haid, babu ma yaqulu idha arada dukhul al-khala, hadithi nambari 375. Pamoja eh? Kwa hiyo atasema hivyo, bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuth wal khaba'ith. Pamoja eh? Kila mmoja hii anajua. Na tulisema wakati wa kuingia anatanguliza mguu gani? Mguu wa kushoto. Anatanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia chooni. Na anasemaje? Bismillah Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Na anza kwa jina la Allah pamoja eh? Anza kuingia kwa jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ewe Allah, hakika yangu mimi najikinga kwako kutokamana na al-khubuthi. Al-khubuthi ni shetani wa kiume. Al-khubuthi ni shetani wa kiume anayekaa chooni. Wal khaba'ith shetani wa kike anayekaa pia naye wapi? Chooni. Kwa hiyo utasema maneno haya kwa ajili ya kujikinga na mashetani wa kike na mashetani wa kiume. Ni hekima gani ambayo inatumika kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia wapi? Ni hekima gani inayotumika kutanguliza mguu wa kushoto wakati wa kuingia chooni? Nani anaweza akatujibu? Ni hekima gani inayotumika kwamba mtu kwa nini atangulize mguu wa kushoto pamoja wakati wa kuingia chooni? Naam. Nani ajibu? Mmenielewa sala? Ndio ustaz. Kwa sababu chooni kuna mashetani. Jazakallahu khaira. Mwingine?
Wakati wa kutoka chooni atasemaje? Ghufranaka. Atasemaje? Ghufranaka. Wakati wa kutoka chooni mtu atasema ghufranaka. Kisha akasema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Pamoja eh? Alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Baadhi ya wanazuoni wamedhoofisha hii ziada ambayo inaongezeka katika ghufranaka, mtu kusema alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Baadhi ya wanazuoni wamedhoofisha na baadhi ya wanazuoni wameyaweka haya katika vitabu vyao vya fiqh, ikiwemo al-Allama Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ameweka katika kitabu chake Mulakhas al-Fiqhiyya hii dua ameiweka, na al-Imam Saadi pia ameiweka, na Sheikh hapa aiwa tunayesoma sahibu hadha al-kitab, tunayesoma hiki kitabu chake hiki, naye kafanyaje? Kaweka hiyo hiyo dua pamoja kwamba unasoma ghufranak alhamdulillahi alladhi haba anni al-adha wa afani, pamoja eh? Na mshereheshaji akasema hii hadithi akhrajahu Abu Daudi fi tahara babu ma yaqulu ar-rajul idha kharaja min al-khala'i, hadithi nambari 30. Lakini ukienda ukaangalia katika hadithi ya al-Imam ambaye ameweka katika kitabu chake ya kitabu Sunan Abi Daud, utakuta inasema ghufrana, inaishia hapo pamoja eh? Inaishia ghufrana. Lakini hii kwa sababu wewe unataka kinga, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuondolea yale maudhi, kuondolea yale maudhi uliyokuwa nayo na amekupa afya. Basi wanawazuoni wakaijuzisha juu ya jambo hili kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema ghufranak alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Pamoja eh? Pamoja mashekhe. Naam. Kwa hiyo unasoma hivi, unasomaje? Ghufranaka, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Ni dua ya kufanyaje hiyo? Ya kutoka chooni. Na wakati ukiwa uko chooni, miongoni mwa adabu za kukidhi haja, uko chooni, miongoni mwa adabu za kukidhi haja. Lakini kabla ya hapo, baadhi ya wengine wameongeza, wamezidisha kwamba unaweza ukasema alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatihi wa abka fi quwwatihi wa dafa anni adhahu. Akhrajahu Ibn as-Sunni wa Tabarani kama qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi adhkarihi, kama alivyosema al-Imam an-Nawawi katika kitabu chake kinachoitwa Adhkar al-Imam an-Nawawi. Aweka mlango babu ma yaqulu idha kharaja min al-khala'i, akasema unasema alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatihi wa abqa fi quwwatihi wa dafa'a anni adhahu. Kwa moja al-Imam an-Nawawi kaweka mlango huo na kaweka hii hadithi na dua hii hapa, kwamba unapotaka kutoka chooni, unapotaka kutoka fala ni sehemu gani? Sehemu ambayo wanakidhi haja watu, basi unasema alhamdulillahi alladhi adhaqani ladhatihi wa abqa fi quwwatihi wa dafa'a anni adhahu. Akhrajahu Ibn Sunni wa Tabarani kama qala an-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi adhkarihi, ay fi adhkar al-Imam an-Nawawi, fi adhkar al-Imam an-Nawawi babu ma yaqulu idha kharaja min al-khala'i. Fahimtum? Naam. Na Sheikh akasema wala yastaqbil al-qibla, wala elekee kibla. Na haya yamekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari wa Imam Muslim min hadith Abi Ayyub, min hadith Abi Ayyub qala sallallahu alaihi wasallama idha ataytumul ghaita fala tastaqbilu al-qibla, fala tastaqbilu al-qibla bighaitin wala bawlin wala tastadbiruha walakin sharriqu au ghairu.
Au gharibu. Pamoja eh? Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakapotaka kuondoa, utakapoenda idha ataitumul ghaita, utakapoenda kwa ajili ya kukidhi haja kubwa, wala tastakbilu alqibla, basi usikielekee kibla, bighaitin, kwa sababu ya kukidhi hiyo haja kubwa, wala baulin, wala kwa sababu ya kukidhi haja ndogo na kujoa, usielekee kibla, wala tastadbiruha, wala usikipe mgongo kibla, walakin, lakini shariku au gharibu, elekeeni mashariki au elekeeni magharibi. Kwa hiyo utakapotaka kukidhi haja usielekee kibla wala usikipe mgongo kibla, lakini fanyeje? Elekea mashariki au elekea wapi? Magharibi. Fahamu? Mashariki yetu iko wapi? Mashariki yetu ni hapa, magharibi yetu ni hapa. Pamoja. Wewe utakapotaka kukidhi haja elekea imma mashariki au wapi? Fahamu? Hayo, hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja hapo eh? Akasema yahrumu dhalika in lam yakun bainahu wa bainaha satirun, na inakuwa ni haramu jambo hilo la kuelekea kibla na kukipa mgongo kibla, itakuwa ni haramu pindi itakapokuwa illam yakun bainahu, itakapokuwa haikuwepo baina ya kibla wa bainaha, na baina ya nini? Baina ya mtu huyo, bainahu wa bainaha, baina ya mtu anayekidhi haja na baina ya kibla satir, hakuna kizuizi. Umeenda kukidhi haja, sasa unataka ukielekee kibla au ukipe mgongo, lakini sasa hakuna kizuizi ambacho kinazuia pamoja, ukielekea hiyo kibla, basi hiyo inakuwa ni haramu. Umeelewa? Inakuwa ni haramu zaidi. Unakidhi sehemu ambayo iko wazi au sehemu ambayo imezidi zaidi ya dhiraa tatu, yani kizuizi chako kimezidi zaidi ya dhiraa tatu. Dhiraa ni kuanzia hapa mpaka hapa pamoja. Sasa ikazidi zaidi ya dhiraa tatu, hakuna sitra juu ya hilo. Wewe kwa maana umekipa nini? Umekipa mgongo kibla au umekielekea kibla, jambo hilo linakuwa ni haramu. Anasema hivyo Sheikh. Au ba'da anhu aksara min thalathati adhra au akawa mbali kutokamana na hiyo kwa moja hicho kibla zaidi ya dhiraa ngapi? Zaidi ya dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Kwa moja. Kwa hiyo inakuwa ni haramu kwa mtu ambaye yuko mbali na kibla na sitra au bauda anhu au bauda anhu anis anish satir, au yuko mbali na sitra akthara min thalathati adhru, zaidi ya dhiraa tatu, basi inakuwa ni haramu pia kwa mtu huyu, kwa maana wewe unahesabiwa kwamba umeelekea kibla. Lakini ikitokea sasa ukaja ukakielekea kibla, hauna namna, umekuta choo hiko hivyo kwa moja, basi pawepo na kitu ambacho kitakuwa ni kizuizi kinachozuia kukutana wewe baina yako na nini na kibla. Ima pawepo ukuta, ama unaweza ukatafuta kitu ukasimika ambacho kitaweza kuzuia usielekee kibla. Hiyo ni satr, kama anavyoelezea hapa mwana wa zuoni rahimahullah. Au kana aqalla min thuluthai, au ikawa ni chache katika thuluthai dhirai. Thuluthai nini? Thuluthai ni nini? Theluthi ya dhiraa, theluthi mbili za dhiraa. Illa fil mawadhi almu'ad, isipokuwa katika maeneo almuaddati lidhalika, isipokuwa maeneo ambayo yametengwa na kuandaliwa kwa ajili ya hilo. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kukidhi haja kwa moja, yamewekewa, kwa mfano kama choo imejengewa pamoja, yawe inaelekea kibla au inakipa mgongo kibla pamoja, ikawa hivyo. Hiyo ni katika mlango, yani umeenda ukakuta choo iko hivyo, ni katika mlango wa nini? Wa dharura. Lakini ukitaka kujenga choo yako usielekeze wapi? Kibla au kukipa mgongo kibla. Ni katika adabu za kukidhi haja. An Abi Ayyuba al-Ansari, kama tulivyokwisha kuitanguliza hiyo hadithi, kama tulivyokwisha kuitanguliza hiyo hadithi. Na kibla pamoja, Al-Imam al-Bukhari ameweka mlango al-qibla, babu al-qiblatu ahlul Madina wa ahlul Sham wal Mashriq. Hadithi ameweka hadithi nambari 386, Na Alimamu Muslim akaweka hadithi hiyo katika kitabu Tahara, babu alistitaba, babu alistitaba. Pamoja. Sheikh akasema wa min adabi alla yastaqbila ash-shamsa wal qamara, na miongoni mwa adabu za kukidhi haja, na miongoni mwa adabu za kukidhi nini? Za kukidhi haja ni kwamba mtu asielekee jua, asilielekee jua wala mwezi, asielekee jua wala nini? Wala nini? Wala mwezi. Hey. Naelewa vizuri hapo. Ala sahibu Faidh al-Ilahi al-Maliki sharh Umdatu Salik ya Shafi, hicho kitabu kitabu kizuri katika madhhabu ya Shafi'ia, Umdatu Salik. Talib ilmi inatakiwa awe nacho hicho kitabu. Wakala fi sharh al-Wasit, fi sharh al-Wasit, in taraka istiqbalihima, ikiwa ataacha, in taraka istiqbalihima, ikiwa ataacha kuelekea jua na nini, jua na mwezi pamoja sawaan sawa sawa, fayakunu mubahan, jambo hilo linakuwa ni mubah. Wakala fi tahqiq, na akasema katika kitabu chake at-Tahqiq, in karahata istiqbalihima la asla laha, yale chukizo la kuelekea jua na mwezi halina asili. Wa fi rawdati at-talibina wa sharh al-Muhdhab anasema hivi, inna istidbarahuma, hakika kule kukipa mgongo jua na mwezi, laisa bimakruhi, sio chukizo. Jua na mwezi, sio jua sinatokea huko na mwezi sina hivyo hivyo pamoja. Mfano unaona kwamba hilo jua hilo, ngoja ni ukalipa mgongo au nini, halina asili jambo hilo, japo Sheikh hapa amelitaja hapa jambo hilo halina nini, halina asili. Asili ni kwamba usielekee kibla wala kukipa nini gongo, ndio asili ambayo imekuja katika vitabu vya fiqh. Kwa moja. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi akataja katika al-Kutubul Madhkura, vitabu ambavyo vimetajwa hapa. Vimetajwa vitabu gani? Kuna Faidh al-Ilahi al-Maliki, Sharh Umdatu Saliki na Sharh al-Wasit, na kitabu kingine kataja kitabu kingine katika fi tahqiq at-tahqiq, na kitabu kinaitwa at-Tahqiq. Ametaja hivyo rahimahullah al-Allama an-Nawawi rahimahullah, hiya mawjudatun wa matbu'a, navyo ni vile ambavyo vimekuwepo na vimechapishwa, illa Sharh al-Wasit lam yasil ilaina, akasema isipokuwa Sharh al-Wasit ambayo haijatufikia kwetu sisi, kwa maana haipo mpaka sasa hivi, haijapatikana hicho kitabu, lakini ameyataja al-Imam an-Nawawi haya maneno ambayo nimeyatanguliza kwamba jambo hilo la fayakunu mubahan, jambo la kufanyaje, tokipa, kuacha kukupa jua na mwezi, kukipa kukielekea, kuelekea pamoja, kulielekea, unakidhi haja aliyakuwa umeelekea jua au mwezi, kuacha jambo hilo ni jambo linalofaa, lakini si kwamba linachukizwa au kwamba huyu amefanya haramu. Tuko pamoja? Jambo linalofaa ukiacha jambo kama hilo, unaona kwamba jua linatokezea hapa bwana, hili jua hili, ngoja niache nisielekee jua linakochomozea, ukaacha, ni jambo linalofaa pamoja, lakini si kwamba sema kwamba haifai. Pamoja, haifai. Hili jambo halina asili. Anasema Sheikh, wala yarfa thawbahu hatta yadnuwa min al-ardi, wala asinyanyue nguo yake, wala yarfa, wala asinyanyue thawbahu, nguo yake, hatta yadnuwa min al-ardi, mpaka ashuke kutoka katika nini? Kutoka katika ardhi. Usije ukawa umeenda kukidhi haja katika sehemu iliyokuwa ya wazi kama tulivyosoma huku nyuma pamoja. Sasa ukaanza kuinua nguo yako hivi, unainua nguo yako pamoja, kwa maana unajiacha wazi. Yawezekana watu huku wanatokea wakakuona mpaka sehemu zako za nini. Usinyanyue nguo yako mpaka ushuke kutoka katika nini? Ardhi. Ima unataka kuingia katika kidhi haja ama unatoka, usitoke moja kwa moja hivi sehemu ambayo iko wazi pamoja. Na hii ni asili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam idha arada alhaja la yarfa'u thawbahu hatta yadnuwa min al-ard.
Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapotaka kukidhi haja hanyanyui nguo yake mpaka anashuka kutoka katika nini? Kutoka katika ardhi. Pamoja anashuka kutoka katika ardhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usinyanyue nguo yako mpaka ushuke kutoka katika nini? Katika hiyo ardhi. Mtume, kwa maana fayarfauhu shay'an fa shay'an wa huwa yajlisu, atanyanyua kidogo kidogo na hali ya kuwa yeye amekaa. Pamoja, muhafadhatan ala satri ma amkana, hali ya kuhifadhi juu ya kila ambacho anakistiri na kadiri ya namna anavyoweza kujistiri, kadiri ya namna unavyofanyaje unavyoweza. Usikubali kujiachia ukawa wazi chooni. Kuna baadhi ya watu mpaka anakaa chooni yuko wazi tu, amevua nguo zote, anakaa muda mrefu chooni. Humo chooni kuna mashetani, unawaachia wazi shekhe. Pamoja, chooni kuna nini? Kuna mashetani. Sasa ukikaa uchi chooni muda mrefu hauna unalolifanya. Mwingine saa nyingine huenda kuna mambo mengine anakaa ameshika. Tutakuja kuangalia huku kwamba haifai huko chooni unaendelea na michezo michezo. Mtu yuko chooni anachezea chezea vijiwe, anachezea zakari yake, anashika, anaanza kuichezea chezea, anafanya fanyaje. Pamoja, mambo ambayo hayafai huko chooni. Sheikh akasema wala yabula fi makani sulubi, wala yabula fi makani sulubin, na asikojoe katika maeneo ambayo ni magumu. Mtu miongoni mwa adabu za kukidhi haja asienda akakojoa sehemu ambayo ni ngumu ngumu. Kwa mfano unaona ni jiwe hili si jiwe hili, unaanza kukojoa sehemu ambapo kuna jiwe au ardhi tayari imeshakuwa ngumu. Ikiwa ni ardhi yote ni ngumu, kwa mfano kama katika kipindi hiki cha kiangazi, tuko pamoja eh? Ukataka ukojoe, naam, nenda uchimbe chimbe kwanza. Wazee wetu walikuwa wanafanya hata hivyo, chimba chimba ile sehemu ya ardhi, ili kwa sababu gani? Zile cheche za mkojo zisije zikakurukia. Pamoja, unakojoa sehemu ambayo ni ngumu ngumu, mwisho wa siku zile cheche za mkojo, zile rasharasha za mkojo zinakurukia. Pamoja. Kwa hiyo wala yabula fi makani sulubi, wala usikojoe katika maeneo ambayo ni magumu. Wala usikojoe katika maeneo ambayo ni magumu. Hatta la yauda alayhi rashashun albauli bisababi salabatihi. Pamoja wanawazuoni wanasema wala yabula fi makani sulubin, yani hatta mpaka la yauda, mpaka ya isije ikawa ni yenye kurejea alayhi kwake rashashun, yale matone matone yale albauli, matone matone ya mkojo, bisababi salabatihi, kwa sababu ya ule ugumu wa ardhi. Kwa hiyo miongoni mwa adabu za kukidhi haja asikojoe katika maeneo ambayo ni magumu mpaka ikawa zile cheche za mkojo zinamrejea kwake yeye, zinamfanyaje? Hata la yauda alayhi rashashu albauli bisababi salabatihi, mpaka ikawa zile cheche za mkojo zinamrejea, zinarudi kwake yeye, na unajikuta nguo tayari yote imeshakuwa na nini? Ishakuwa na nini? Na mikojo na najisi. Pamoja zile rashash albaul ayusiba badanihi au thawbihi, zinampata katika ngozi yake au katika nguo zake. Kwa hiyo kwa maana unakuja kuswali unaswali na najisi, swali na najisi za mikojo, kwa sababu wewe ulikuwa ukikojoa katika sehemu ambayo ni ngumu, ama umekojoa juu ya mawe, ama umekojoa katika ardhi ambayo imeshakuwa ngumu, zile cheche za mikojo zinafanyaje? Na kurejea.